Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wapenda mahali pote mko. Anayetaka kuhubiri saa hizi ni Pastor John Odhiambo Chola. Mimi ni mkaaji hapa Amsa Makadara, na huwa nahubiri pale Ngong. Kanisa inaitwa True Life True Jesus Church. Ni kanisa ambayo naongea inahubiri juu ya Yesu wa ukweli, sio Yesu wa kubandika. Now today, ujumbe wetu wa siku ya leo inaenda kuongea juu ya Jesus is the answer to our problem. Yesu ndio jibu katika shida zetu ambazo tuko nao. We have different kind of problems in our life. The problem of sickness, the problem of divorce, the problem of jobless. But Jesus is the answer for those problems. Not the bishop, not the pastors, not the deacons, not the reverends, but it's from Jesus. Sasa tukiangalia, tukiingia katika maandiko, tukiangalia katika Exodus tunapata kwamba kuna wakati ambao wana Israeli walifika mahali walikuwa wameona wamefika mwisho kabisa, mpaka wakashindwa, wakaona wanafanya nini. Wakalia wakaambia Musa kwamba sasa hapa mahali tunaelekea hatuoni kama iko sawa, ungetuacha hapa hata tuendelee kula malenge mahali pale, tuishi maisha tulikuwa tunakaa mahali pale. Na kukumbuka akijua kwamba hakufikiria kwamba vile alikuwa anateseka mahali pale. Na sasa hata sisi pia binadamu wa siku hizi hatuko tofauti nao wana Israeli vile walikuwa hiyo wakati. Haleluya. Walikuwa wameteseka mahali pale mpaka kalia, mambo imekuwa ngumu sana. Mungu akaona, akaita Musa mahali alikuwa anachukua kondoo za Laban mahali pale, akamwambia kwamba rudi pale Misri ukaleta wana wa Israeli, kwa sababu nimesikia kilio chao. Wakati hata alileta mahali pale, wakafika jangwani, maisha imekuwa ngumu. Wakaanza kulia, akaambia Musa, mahali unatupeleka ungetuacha pale tukakufia mahali pale. Wakaangalia nyuma, wakaona na Misri wanawafuata nyuma, wakaona leo, siku ya leo mambo yetu inaenda kuwa mbaya, hao wanatufikia. Hiyo ni kama sisi pia siku hizi binadamu wa kawaida, siku hizi mambo inakuja kuwa ngumu mpaka ukasahau Mungu. Watu wangapi wamesahau Mungu kwa maisha yao ambao wamepitia mambo imekuja ikakufinya mpaka ukaona sasa Mungu haistahili. Sasa tunapata kwamba Yesu ndio jibu katika maisha ambayo tunapitia. Tukienda kuangalia katika kitabu cha Exodus chapter 13 verse 14, nikisoma napata kwamba wana Exodus chapter 14 verse 13 tunapata kwamba wana Israeli ndipo Mose akawajibu Waisraeli, msiogope, simameni imara, nanyi mtaona wokovu Bwana atakayowapatia leo. Hawa Wamisri mnaowaona leo kamwe hamtaona tena. Bwana atapigania nyinyi, nanyi mtakuwa kutulia tu. Sasa hivi kuna Wamisri wengi, maisha tukiangalia mahali tumetoka from 2020 vile tulikuwa 2022 na 2023, mambo imekuwa ngumu sana. Bahari ya Shamu iko mbele ya watu wengi sana. Ukiangalia maisha, ukiangalia economy imekuwa mbaya, kila kitu ni tax, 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 mpaka unashinda unasema kwamba hii ndio Kenya ambayo ilikuwa inaishi 2022. Hao ndio wana sisi pia maisha ilikuwa mafikia hiyo kiwango for the last year. Walifikia hiyo wakati walikuwa wamefika kwa jangwa mahali pale. Wakaona sasa huyu Musa hata kuna mahali wanapeleka. Hata sisi pia tunaangalia tunaona kwamba hata sasa hivi haijalishi maisha imefika kiwango gani. Watu wangapi ambao sasa wamelia mpaka wakakataa kwenda kanisa? Watu wangapi wamelia mpaka wakakaa na Mungu? Jua maisha ambayo anapitia sasa hivi. Sasa hii ni the same na hao wana Israeli pia walikuwa wanalia mahali pale, wakaambia Musa kwamba hatukuwa na nyumba mahali pale ili unaweza tupeleka, ili ungetuacha tukaishi mahali pale. Hatukuwa na kaburi pale ili ungetuacha tukazikwe mahali pale. So hawakujua kwamba Mungu ndio jibu katika maisha yao. Ndio Musa akalilia Mungu akamwambia kwamba sasa nitafanya nini wakati maisha imesafi, wao wanalilia hapa nitafanya nini? Mungu akamwambia kwamba nini umebeba katika mkono wako? Akasema kwa niko na fimbo. Mungu akamwambia kwamba chukua hiyo fimbo ukapiga bahari ili njia akapatikane mahali pale. Musa akainua hiyo fimbo yake na akapiga nao bahari ya Shamu ambao wana Israeli walikuwa wanaona hawataweza kuivuka. Akapiga nao bahari na Bahari ikapasuka katikati na wakavuka mahali pale. Sasa hata maisha siku hizi tunaona kwamba bahari imejaa, ukiangalia kila kitu haiwezekani, kazi hakuna, mambo imefinyika, kila hali imekuwa ngumu, bahari imekuwa mbele yetu. Tumeshindwa, tunaanza kulia, tunasema kwamba maisha yatupeleka namna gani? Tuliamuka, watu waliamuka asubuhi, tukaenda mpaka tukachagua, tukadhana kwamba tutavuka mzuri, lakini mambo ikakuja ikageuka. Sasa wakati huu Yesu ndiye anaweza kuwa jibu katika maisha yetu. Ndio maana kati niliuliza Mungu ni nini sasa ndapeana watu, akaambia kwamba yaani ambia kwamba Yesu ndio answer katika maisha yetu. Sasa sio answer huwezi kuwa kwa mwanasiasa wako, answer huwezi kuwa kwa president wako, answer huwezi kuwa kwa bwana wako ama bibi wako ama mtoto wako ama rafiki yako, lakini answer iko kwa Mungu wakati huu ambao tumefikia. Watu mambo imekuwa ngumu hapa nje. Ukiingia hata kwa kanisa, mchungaji pia mahali pale anasema kwamba upande mbegu mahali pale, na chenye unapanda pia hakuna chenye unapanda mahali pale. Yaani mambo imekuja imegeuka, watu wakabandika Yesu ambayo imekuwa fake, sio ambayo alikuwa kitambo. Tukiangalia sasa mahali pale unapata kwamba walililia Musa, wakaambia Musa kwamba ni heri ungetuacha tukakufa mahali pale. Na pale alikuwa anafinywa na Farao. Farao alikuwa amefinya sana. Walikuwa wanasaidia kutengeneza mtafari mahali pale, lakini wakati Farao aligundua kwamba watu lazima wafanyishwe kazi, waliwacha kuwa wanafanya kazi siku na mchana. Akaongeza Farao akaongeza bricks from 5,000 to 10,000. Unatengeneza peke yako, wanaendea maji kusoma Exodus chapter 5 chapter 5 6 mahali pale. Wapata walikuwa na wakaongezewa kazi. Sasa hivi hata ukiangalia maisha siku hizi, raia kawaida wameongezewa kazi, tumeongezewa mzigo. Mzigo imeongezeka. Imeongezeka kabisa katika Injili. Sasa ni wakati wa kutafuta Mungu, sio kutafuta muujiza. Juu kutafuta muujiza tunapata kwamba tunaingia kwa mambo ambayo hastahili. Tunaingia kwa mambo ambayo hastahili kwa sababu maisha imekuwa ngumu kwa kila mtu anataka njia ambayo anaweza faulu nayo, njia ambayo inaweza kuwa shortcut. Na kwa Mungu hakuna shortcut. Kwa Mungu lazima uende na njia ambayo inastahili. Sasa hao wakati walilia Musa, wakati Musa aliuliza Mungu nitafanya namna gani? Akainua hiyo fimbo na akachapa hiyo bahari na njia ikapatikana. Wapendwa, acha niwaambie kwamba hii njia ambayo tunaona njia ambayo tunaona imekuwa ngumu katika maisha yetu sasa hivi, Mungu ako na uwezo na kuna suluhisho ya hiyo njia. Hatukotafuta wana wa Israeli ambao walikuwa wanapitia ile mambo mahali pale Misri. Hatuko tafuti nao, sisi pia ni mmoja wao wana Israeli. Lakini kama walifaulu, je, sisi tunaweza faulu? Lakini sisi badala mtu tunaanza tuingie kwa maombi, tuulize Mungu ni nini tutaweza faulu katika maisha. Kazi yetu ni kucomplain na kunung'unika. Nasema hii maisha imekuwa mbaya. Hii serikali imekuwa namna gani? Yenyewe imekuwa mbaya, lakini sasa jambo la kwanza inafaa tuulize Mungu ni njia gani anatuvuka katika hii bahari ambayo imesimama mbele yetu. Bahari imesimama mbele yetu sio bahari ya tax, sio bahari ya ukosefu wa kazi, sio bahari ya job, sio bahari ya kazi. Bahari imekuwa mingi sana katika maisha yetu. Lakini kitu ya maana sasa ni kulilia Mungu ambaye atakuja kutuonekania, atakuja kutupigania. Yesu ndio ansa katika maisha yetu. Yeye ndio suluhisho katika njia zetu. Tukaangalia katika kitabu cha Isaya 38 verse 1 to 6, kuna nabii ambaye kuna mfalme alikuwa anaitwa Hezekia. Hezekia alikuwa anafanyia Mungu kazi, alikuwa amejua Mungu kabisa. Lakini fika mahali sasa alipigwa na alikuwa mgonjwa. Nabii Isaya akatuma kwake na Mungu akaenda akamwambia Hezekia kwamba hautakufa, hautaishi bali utakufa. Hezekia wakati ujumbe ulikuja kupitia nabii Isaya, Hezekia alijua kwamba mkazi amefanyia Mungu ndio atakuja kumsaidia. Hakuanza kucomplain akisema kwamba jirani anamroga ama ndugu yake ndiye anamroga ama nani anamroga. Wakristo siku hizi mambo ikikujia au kukuletea hapo ugonjwa ukikuja kidogo, unaanza kuangalia jirani yako ambao umekuarana nao kwa plot, mwenye ulikuwa nao kwa kazi, unasema kwamba huyu ndiye analetea ugonjwa. Hezekia hakunung'unika, hakuangalia mambo yote mahali ugonjwa umetoka, lakini arudi akalilia Mungu akasema kwamba Mungu, angalia kazi ambayo nimekufanyia. Mungu, angalia vile nimetembea na njia zako, nimetembea kwa njia zako. Wakati alilia Mungu akawekwa kukuta akaomba Mungu. Mungu alirudi akatuma tena nabii Isaya akamwambia, ndio mwambie Hezekia sasa hatagonjeka, nimemwongeza mwaka. Nimemwongeza sasa mwaka wa kuishi. Hezekia alikuja kuongeza miaka 7 ya kuishi. Wakati ongeza hizi miaka alikuja akashukuru Mungu. Lakini wapendwa, siku hizi Wakristo siku hizi sisi mambo ikikuwa ngumu ni kwanza kunung'unika na kwanza kucomplain.
Hii kucomplain kunungunika ndio fanya Mungu alimaliza wana wa Israeli watu 2,000 wakati walikuwa wananungunika pale kwa mlima mahali pale. Walikuwa wananungunika, wananungunikia Musa, walikuja akamalizwa. Sasa sisi badala sasa kunungunika, wacha tukatafute Mungu, tuambie Mungu, Mungu yenyewe sisi tulifanya jinsi ulijua, sisi tulifanya jinsi ulituma, lakini hata kama ukienda hivyo, lakini Mungu uendelee kutuangalia, usituache tukaangamia. Lakini sasa hivi sasa mambo imekuwa ngumu, huwezi jua yule mwenye ameokoka na huyu hajaokoka, huwezi jua mule Mkristo na mtu sio Mkristo, watoto wamekuja wamekuwa the same. Kila mtu sasa ni kucomplain na kulia. Yenyewe mambo imekuwa ngumu, lakini inafaa tutafute Yesu. Yeye ndio answer katika situation. Na Mungu mwenyewe yeye amejua. Mungu mwenyewe amejua situation tunapitia mahali kama huu. Amejua situation ambayo watu wanapitia katika Kenya yetu. Katika maisha yetu amejua. Na ndio anasema kwamba masikio yake haijasibika kote kusikia, macho yake sio kipofu akose kuona. Anaona na anasikia. Lakini tukitengeneza mwenendo wetu na tumtafute, yeye mwenyewe atatuponya, atatuangalia na atatujibu ombi letu. Tukaangalia katika kitabu cha Luka 7:11, tutapata kuwa tulikuwa wakati katika town, katika miji ya Nain, kuna mwanamke mahali pale ambaye alikuwa mjane na alikuwa na mwanake mmoja peke yake. Huyu mwanamke alikuja akafika mwisho mpaka ashinda atafanya namna gani. Wakati mwanamke alikufa, alilia, watu walikuwa wanamfuata nyuma wengi sana akilia. Wakati sasa alikuwa anaingia katika miji akapata watu wakiingia wakatoka mahali pale, na akiangalia akaona sanduku imebebwa. Sanduku imebebwa pale huyu mwana pekee. Yesu aliangalia mwana kwa huyu mama kwa huzuni. Akaangalia moyo wake akaona huyu mama yenyewe kuna huzuni. Huzuni ambao tuko nayo sisi kama Wakenya sasa hivi ni huzuni ambao Yesu ndiye anaweza toa huzuni ndani mwetu. Ndani mwetu. Uliamuka ukaenda kuchaguana. Baada ya kuchaguana mambo yakakuja kama vile imekuwa. Sasa hivi hata Mungu kwa Mungu ambaye ulikuwa umejua, umeshinda hata jinsi unaweza omba Mungu, hata jinsi unaweza hujui unaweza namna gani. Sasa umekuwa kama huyu mama, lakini Yesu ndio mfalme wa falme. He's the King of Kings. He's the Lord of Lords. Hakuna mfalme ambaye anaweza kushinda Yesu. Sasa yeye ndio kuita hakuna uwezo wa kukuja na kuponya nchi yetu. Na tuambia kwamba kwa kitabu cha First Chronicles chapter 14 basi unapata kwamba Mungu anatuambia kwamba kama watu wangu nilioita kwa jina yetu jina yangu watasanyika na wataniomba na watanyenyekea, mimi nitakuja nitaponya nchi yao. Sasa badala inafaa sasa tusanyike na tuite Mungu na tunyenyekee ili Mungu akuje aponye nchi yetu. Mungu yeye mwenyewe ako na uwezo wa kugeuza hata moyo wa mfalme ambayo iko ngumu ikuje kuwe kama mawe, ikuje kuwe soft kama nyama. Moyo ambayo iko ngumu kama mawe anageuza inakuwa soft kama nyama. Wakati Nebukadneza moyo wake ulikuja ukakuwa ngumu, akaona kwamba yeye anaweza anajiinua mbele ya Mungu. Mungu alikuja na akamlainisha, akamweka, akaenda kwa msitu, akageuka mnyama kwenda kula nyasi mahali pale. Kwa miaka 7 kula nyasi na akikaa kwa msitu mpaka kuja akajua Mungu, Mungu akamtoa mahali pale. Hakuna jambo Mungu anaweza kufanya. Sasa sisi kazi yetu wa Kristo ni kujijua. Inafaa tukajijue na tujue ni tunaabudu Mungu aina gani, Yesu gani ambaye tunaabudu. Tunaabudu ile Yesu habari, ile Yesu habari Yesu ama Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kama yeye ndio answer, akafanya muujiza mahali pale, akatoa wana wa Israeli mahali pale, wakavuka bahari ya Shamu. Wewe bahari ya Shamu ambayo unaona sasa hivi imejaa mbele yako. Ukiangalia maisha yako na kila bahari imejaa. Bahari imejaa ile ya ushuru, kila mahali ushuru, kila mahali ushuru, kila mahali ushuru. Hata hii hewa itakuja kukata ushuru. Lakini Mungu, hii hewa ambayo tunapumua, hewa tutapumua, hata kuku anapumua hiyo hewa, mbwa anapumua hiyo hewa. Sasa hii imeshindwa, itakatwa namna gani? Lakini tukililia Mungu yeye mwenyewe akona nguvu na kuweza jua maisha yetu. Ni kitu tu sisi Wakristo wa ukweli. Sisi tusikuwe Wakristo wale wa muujiza, wa kufuata muujiza, sio Wakristo kupanda mbegu. Wakristo wa ukweli ambao anasikia Mungu anasema nini. Yesu ndio jibu kwa maisha yetu. Tunapata kuna mwanamke ambaye alikuwa anatoka damu. Tukisoma kitabu cha Mark 5:24-29, wewe ambao uko kwa nyumba, kwa Biblia yako fungua Mark 5:24-29. Huyu mwanamke alitoka damu kwa miaka 12. Akienda kwa nabii wa uongo, akaenda kule daktari waganga, na hiyo damu ilikataa kukoma. Tukitoka katika kitabu cha Leviticus tunapata kuwa mwanamke alikuwa anatoka damu, ulikuwa hata unafungua mahali au kuwa nafaa, ulikuwa na maisha ngumu sana, au kuwa na kuhusiana na watu. Lakini alisema atafanya nini? Lakini wakati ile alikuja akasikia Yesu ako mahali pale. Ilibidi akatoka na hali yake, na hiyo vile alikuwa ananuka, vile alikuwa sijui alikuwa amekaa namna gani akaenda kwa Yesu.
Juu alikuwa anatoka damu non-stop, lakini alienda akatafuta Yesu, akasema hata kaka nikimpata nishike tu nguo zake, hata anakuwa jibu katika maisha yangu. Na alienda akashika nguo ya Yesu, na wakati alishika nguo Yesu, Yesu akageuka akauliza wanafunzi zake, nasikia kama nguo imetokea, nani amenishika? Akapata kumbe mwanamke alikuwa mahali pale ameshika nguo yake, na mambo yake ilikuja ikageuka ikabadilisha na akakua akakauka na hali yake ikarudi normal. Wakati kama Mungu yeye mwanamke kawaida for 3 days kutoka 2 months, siku tatu peke yake unakwanga unanuka, umechafuka, umebebana kila mahali, unakuwa na mzigo. Na huyu mama alikuwa miaka 12 mahali pale, maisha gani alikuwa anapitia, maisha gani alikuwa anaona? Hata mzee yake ni kama walikuwa hata hakuwa anakaa pamoja, hata hakuwa anakaa kwa nyumba moja, juu mtu alikuwa kutoka damu, huyo mtu alikuwa mtu ambao sio msafi, ulikuwa mtu ambao uko mchafu, ulikuwa unafungua mahali pale, huwezi ukaonekana mahali pale. Lakini Yesu hali yake ilibidi akatoke mahali pale aende akatafute Yesu. Wewe hiyo damu ambayo unatoka mahali pale ndio umejifungua kwa nyumba unataka kutafuta Yesu. Ndio maana bado unaendelea kumwagika damu. Toka kama huyu mama, toka kama huyu mama uende mahali pale, utafute Yesu, uite Yesu. Usitafute muujiza. Muujiza hata bado utafanyia muujiza na dakika bado unabaki ile hali yako. Watu wengi sasa wanafuata muujiza, sio muujiza anawafuata. Yesu akawa alikuwa anatembea, muujiza alikuwa anafuata Yesu. Akaingia pale K9. Yesu akatengeneza divai mahali pale. Watu walikuja divai ya kwanza, lakini wakati aliingia divai ikaisha, akatengeneza divai ya tamu ikakuwa, divai ya pili ikakuwa tamu. Mimi sijajua ni divai gani ambayo umekunywa ambayo imekuharibu akili, ambayo utatafuta divai ya Yesu. Huyu mama wakati alienda mahali pale akagusa vazi la Yesu na akaponya. Akaponya tu instant. Hakuna kitambaa alipewa mahali pale, hakuna maji alipewa mahali pale akatumia ili akakunywa, hakuna chumba alipewa mahali pale enda akatumia, hakuna mafuta alipewa mahali pale aenda akaweka kwa kitanda yake ili bleeding yake ikasimamishe bleeding. Lakini siku hizi watu sisi tunataka chumvi, tunataka mavitambaa, tunataka pastor kwa mahali fulani anapeana maji, pastor kwa mahali fulani anapeana chumvi, pastor kwa mahali pale. Sasa hujui, huwezi ukajua ni Yesu gani watu wanatumikia. Huwezi ukajua ni Yesu wa Nazareth ama Yesu wa Bar Yesu. Huwezi ukajua ni Yesu gani watu wanatumikia siku hizi. Wakristo wamejichanganya, huwezi ukajua Wakristo na ulimwengu, huwezi ukajua. Unapata kuwa mtu anakuambia kwamba mimi kama si wokovu niko nayo ningemalizana wewe sasa hivi. Mimi kama hii nguo nimevaa, hii kazi nimevaa, ningemalizana na wewe sasa hivi. Kama si anointing nimebeba, ningemalizana na wewe sasa hivi. Lakini sasa unajua unashindwa Yesu gani mtu amebeba mahali pale. Ndio maana watu wengi wamefungwa pale kwa nyumba, anashindwa hata atashinda ataenda kanisa gani? Juu ajui kanisa ya ukweli na kanisa ile sio ya ukweli. Sasa watu wamefungwa mahali pale, amejaa na magonjwa mahali pale, watu wamejaa na mzigo mahali pale, lakini wanashindwa atapeleka mzigo wapi? Juu mzigo ukienda kwa kanisa sasa hivi unaambiwa kwamba unatisha sasa consultation fee ndio upande kuombea. Wapi Yesu alitisha consultation fee? Ati if you want to see Jesus you must pay 1000 so that I can pray for you. Lazima ukuje na mali fulani ndio nikuombee. Ili nikuwekelee mkono lazima ulipe pesa fulani. Hapana, hiyo haikukuwa mahali pale. Watume ya Yesu walikuwa wanafanya kazi. Peter alikuwa anaponya wagonjwa bila mambo, bila kupeana kitu yote, bila kuitisha mbegu, bila kuitisha mambo yote. Lakini baba, wakati wa Kenya wenzangu, waumini wenzangu, nafaa tujue kwamba ni Mungu gani ambaye tunatumikia. Unapata Mkristo sasa siku hizi, Mkristo akuna simu mahali pale, lakini simu hata haina Bible. Yaani ngoja ambie verse pale kwa TV, ambie verse pale kwa radio, najua lakini verse ni ukweli, naye anaamini tu anafuata. Anaamini tu anafuata kitu ambacho hajaisoma. Na wakati watume, wakati walikuwa wanahubiri mahali pale, kila mtu alikuwa na neno, alikuwa na Biblia maandiko, na Paulo akisoma mtu anafuatilia anajua hii maandiko namna gani. Lakini Wakristo sisi siku hizi, Wakristo uko kwa TikTok, uko kwa YouTube, uko kwa Instagram, uko kwa Facebook throughout, hata usome neno. Ndio maana manabii urongo akikuja, wanaenda na wewe unafaguliwa tu. Unajipata tu umeenda Shakahola. Kwa sababu gani? Huwezi jua maandiko inasema namna gani. Jua kuomba na kufunga. Jua kuomba na kufunga ndio kitu ujui unafanya. Mtu akwambia tu kufunga, maisha yako ndio uingie mbinguni. Na tunasema kwa njia kuingia mbinguni ni Yesu anasema kwa mimi ndio njia ya kupeleka mbinguni. Lazima mwenye anataka kwenda mbinguni lazima apitie kwangu ndio aende kwa Baba. Lazima upitie kwa Yesu Kristo ndio aende kwa mbinguni. Sasa mbinguni ambayo naenda kupitia kwa fasting, ni mbinguni aina gani? Kwa sababu sisi hatusomi neno, tuelewi neno inasema namna gani. Ndio maana ni mtu akikuja tena neno from nowhere, We unaingia tu kwa sababu gani? Hauna time ya kusoma neno. Lakini kwa Facebook, Instagram, YouTube, TikTok ukako non-stop. Yeah? Ukako non-stop, gazeti uko nayo siku mzima, lakini unaweza ukajua neno nasema nini. Wakristo tumekuja kwa ndio maana tumeovertakiwa na the devil. The devil amekuja akatuvamia, anatumia jinsi anataka. Sasa huyu mama wakati situation ilikuja ukakuwa mahali pale, alikuja akashika vazi ya Yesu na akaponya mahali pale. Akaponya na akakauka na hali yake rudi normal. Lakini aliharibu pesa mingi kwa ganga, akaharibu pesa mingi kwa madaktari, aliharibu pesa mali yake yote mpaka kabaki hana anything, mpaka watu akamkataa. Sasa sisi mpendwa, ukiwa mahali pale, hatajua pesa ngapi umepeana kwa maombi ili kaombewa. Unaambiwa kwamba ili nikuombee magonjwa, weka 5,000 hapa nikuombee magonjwa. Na Yesu anasema, Mungu, Biblia inasema kwamba tumepewa bure, peeni bure. Lakini inapeana yenye inarudishwa, inapeana na malipo. Hapo lazima ujue kwamba hiyo sasa sio Mungu. Inafaa kwa Yesu akaona ponya, anaambia kwa watu kwamba nimekuponya, lakini aenda kwa mkuhani wako ukashukuru Mungu mahali pale. Sasa utajua ni mahali gani utaenda kushukuru Mungu mahali pale. Si ya kwamba kabla sijakuombea chukua ibahasha, weka mbegu pale ndio nikutafute nyota, nikupee nyota yako. Watu wametembea kutafuta nyota. Wanaenda, unatoka mahali hapa umechoma fare mpaka mahali gani kutafuta nyota yako. Nyota yako iko kwa neno. Hili neno la Mungu ndio nyota yako, hii ndio taa ambayo inakumulikia njia. Hii ndio taa ambayo iko kwa nyota yako kwa mahali pale. Sasa nyota ambayo unaenda kununua mahali pale, ulipe 5000, 1000 kutafuta nyota. Soma neno, nukae kwa neno, na neno ndio itakupatia nyota yako. Hiyo nyota ambayo umepotea katika maisha yako, neno ndio kuna uwezo wa kupatia nyota yako. Neno ndio kuna nyota yako mahali pale ndani. Tunaendelea kufika kwa kitabu cha First Kings chapter 17 verse 12 15. Kuna mwanamke mahali pale ambaye alikuwa ameishiwa kabisa. Alibaki na unga kidogo ya kupika na kupika na mtoto wake na wakule na wakule na wakufe. Wakati bado Elijah alifika mahali pale, akapata mwanamke akitafuta kuni. Elijah akamwambia kwamba enda kanitengenezee ugali. Akamwambia kwamba hii unga nimebaki nao ni kidogo, haitatutosha. Kama sasa hivi wakati ambao unga ilikuwa bei kali, wakati hata mgeni akikuja unashinda namna gani, watakula namna gani? Hiyo ni situation ambao situation tunapitia sasa hivi ni situation ambao au mwanamke pale alikuwa anapitia. There is no difference between situation ambayo tunapitia sasa hivi na yenye Wanaisraeli walikuwa wanapitia wakati ule. Lakini nabii alijua kwamba, hakujua kwamba ni nabii anamuongelesha. Akaenda akatayarisha. Wakati atayarisha, ndoo yake ilikuja ikajaa. Sasa hii nchi yetu, wakati tunasema sasa hivi tukiongea kwamba sasa hivi dunia yetu, Mungu ndiye kuna suluhisho ya hii dunia yetu. Mungu ndiye kuna suluhisho katika maisha yetu. Ni sio wakati tukae chini na tuabudu Mungu, tuambie Mungu tupe suluhisho. Tunasema kwamba kama Mungu ndiye tunasema kwamba unapeana kiongozi. Sisi tunachagua lakini unapeana. Mungu mwenye kama wewe ndio ulipea hivi huyu ambaye tuko nayo. Mungu kunaweza mamlaka ya kugeuza moyo huyu ili akajua kwamba kuna wale ambao wanafunika mahali pale. Sasa huyu mama alienda akatengeneza ugali mahali pale, na wakati nabii alikula ugali, mambo ilianza kufanyika mahali pale. Ndoo zake ilijaa unga kila mahali. Kila mahali alikuwa na unga na hakuwahi kosa. Hakuwahi kosa. Inamaanisha kwamba Yesu ndiye alikuwa answer. Wapenda kusema kwamba tunasema kwamba katika Jeremia 33 verse 3 na tunapata kwamba Mungu Yesu anatuambia kwamba call unto me and I will answer you. Niite nami nitakuitikia. Ni njia gani umeita Mungu? Umeita Mungu au umenyamazia shida zako? Ni njia yako kuchukua hatua, uite Mungu na atakujibu. Wacha kuita, usiite nabii, usiite reverend, usiite bishop, usiite apostle. Hii majina hizi matatu usiite, ita Mungu na atakujibu katika situation ambayo yuko. Yeye anasema kwamba niite na nitakujibu. Aliambia Yeremia, ambia na Israeli wakati walikuwa Babylon. Mambo ilikuwa ngumu mahali pale, afinya mahali pale. Hawakujua kwamba atakaa hapo miaka 70. Lakini Yeremia Mungu alimwambia kwamba after 7 years I'm going to leave these people to Israel ili wakanijengea hekalu mahali pale, nikiishi mahali pale. Lakini Wanaisraeli walikuwa wamefinya mahali pale, wakashindwa wataita nani. Lakini we sijajua ni Mungu gani umeita ambao hujapata jibu. Kama ni Mungu wa Israeli ndio umeita, jua kwamba hicho chochote utapata jibu, na ndio atakujibu na atakupea jibu sahihi hiyo. Niite na nitakuitikia. Niite na nitakujibu. Nitakupea jibu. Daudi anasema kwa katika Psalm 125 anasema kwamba ategemea Mungu ni kama Mount Zion ambayo imezunguka Jerusalem. Wenye wameamini Mungu ni kama Mount Zion. Uwe sasa kama uchumi ni mbaya, uwe kama maisha ni ngumu, lakini tukiamini Mungu sisi kama Mount Zion. Wanaisraeli wakati walikuwa pale Misri, maisha ilikuwa ngumu, hata kula ilikuwa shida. Walikuwa wanafinywa, wanafanya kazi siku mzima, ushuru ilikuwa juu mahali pale, kila kitu, lakini walijua Mungu.
Mungu anakuja akasimama nao. Ndio naambia kwamba mpendwa, sisi mahali tumefika sasa hivi ni kujua Mungu for this 5 years ambayo tuko mahali sasa hivi, lakini ukililia Mungu, Mungu akuna uwezo ya kutupea muda ambayo anasikia kilio chake, anasikia watu wa chini, anasikia watu wanafaa kae namna gani. Yeye mwenyewe atatupatia mtu ambaye amejua kwamba atatulinda katika maisha yetu. Wanaisraeli walililia Mungu, wakatafuta Mungu, lakini Mungu mwenyewe alikuja akaondoa katika mahali pale, wakapelekwa katika Kanaani. Hii Kanaani ambayo Mungu aliwaahidi wana wa Israeli, hata sisi wa Kenya tu kuna uwezo ya kuingia ile Kanaani. Wale wa Misri ambao tunaona mbele yetu ambao ametusudia hii kuingia hii Kanaani, ni tukuomba na ili Mungu atapatie Joshua ambaye atafika mahali pale, na baada ya kuna uwezo ya kupatia Joshua ambaye anaweza kufika mahali pale. Hajalishi kama Musa ambaye alitoa atufika mahali pale, hata kama Musa alifika bila kutufikisha mahali pale, tuko na hakika kwamba Mungu anaweza toa Joshua mwingine ambaye atatufikisha mahali pale. Hajalishi Joshua atakutoka na mahali gani, hajalishi Joshua atakuwa mtu aina gani, lakini atatoa huyo Joshua ambaye atatufikisha mahali pale. Kazi yetu ni kumtafuta uso wake na kumulilia, naye mwenyewe atatusikia kilio chetu na atatufikisha mahali pale. Tunapata kwamba Mungu ndiye akona jibu. Jesus is the answer. Kama alijibu yule mwanamke alikuwa anatoka damu, akajibu Hezekia, akaongeza mpaka mwaka akaponya, akaonekania wana Israeli mahali pale. Sasa je, jambo gani ndio kwamba bana anaweza shinda mtu Yesu kufanya? Hakuna jambo ambalo anaweza shinda Yesu kufanya. Ni sisi tu Wakristo ndio tumeichanganya, kwa tujielewe na tukajijue kwa Mungu. Tukajijue tunakaa na Mungu namna gani. Tunajua kwa sababu tunasimama na fungu letu la kumi tunapatia Mungu, na fungu letu la kumi na offering tunapatia Mungu, sio kupanda mbegu ambayo hujui unapanda mbegu namna gani. Au wewe hujui unapanda mbegu wapi. Lazima ujue. Hata kutoka na mbegu yako unaenda kupanda mbegu kwa shamba. Lazima kuwe shamba ambayo imelimwa, nimekaa mzuri, shamba ambayo imekaa mzuri, nimelimwa. Kabla hujatoka na mbegu yako kupanda, jua kwamba hii mbegu naenda kupanda. Huu ni mtu gani ambaye anapandia mbegu yangu? Na wokovu yake imekuwa namna gani? Amejitokeza wapi akakuja akakua? Akakua mahali amefikia. Sio kutoka tu na mbegu na kupanda. Unaweza panda mbegu ambayo inakuja ukakumaliza. Imalize wewe na jamii yako na familia yako na kila mtu. Panda mbegu ambayo umejua kwamba itakuja kuota. Juu Mungu anasema kwamba tukipanda mbegu, mbegu ya umepanda kwa Mungu inakuja inamea, inakuja na kukua na inamea kama mbegu ya karidari ambayo inakuja inakuwa mzizi mahali pakubwa. Wapendwa, unaweza sema kwamba siku ya leo ujue kwamba Mungu uite Yesu. Yesu gani unaita ambaye anakuja kusema katika hali yako? Sijajua hali gani ambayo uko mahali pale, ambayo uko kwa nyumba yako mahali pale. Sijajua ni hali gani unapitia katika familia yako. Yaani hali gani sijajua unapitia katika kazi yako. Sijajua ni hali gani ambayo unapitia katika ndoa yako. Mandoa imekuwa na shida, boma zimekuwa na shida katika manyumba. Sijui kwa sababu gani? Watu wamesahau Yesu ndio answer. Yeye atakuwa answer katika maisha yako. Wewe ambao umewacha mahali pale, wewe ambao umevutwa kazi mahali pale, wewe ambao umefinywa katika hali, hata umeshindwa hata kulipa rent mahali pale, Yesu ndio jibu katika maisha yako. Yesu ndio jibu katika maisha yetu huu ambao tumefikia. Si wakati wa kunung'unika, kulia, kusema sijui nilichagua nani, sijui kura yangu ilifanyika namna gani. Wewe rudi kwa Mungu, yeye ndiye akunuweza. Jambo lote ambayo inatendeka, Mungu akunuweza na sababu ya kufanya hii maneno. Yeye ndio akunuweza na sababu hii mambo yote ikafanyika. Wewe rudi kwa Mungu, mwambie Mungu, nilijua nilitoka asubuhi na nikapiga kura yako mahali pale, lakini sasa Mungu, mahali napitia, nimekuachia hali yangu, nimekuachia ndio unakantawale. Na yeye ambaye anasikia kilio cha wenye haki, anasikia kilio cha watu wake, atakuja kutengeneza njia mahali hakuna njia. Yeye anatengeneza njia kwa wana Israeli. Hapo mahali unaona hakuna njia. Watu wengi sasa hivi nchi yetu sasa hivi tunaona bahari imejaa. Bahari imejaa ya economy. Economy imejaa, bahari imejaa mbaya sana kwa financial sasa hivi. Bahari imejaa sana, tunaona kama tuwezi kuvuka. Lakini Mungu akona suluhisho. Anaweza piga hiyo bahari mpaka ipasuke na tupate njia. Hapo mahali unaona kwamba mami imekuwa ngumu, hakunaweza kupiga hiyo bahari ikapasuke na tukapata njia. Hapo mahali unaona umekuwa siku zile ukapita, uone ng'ambo ile, hakuna uwezo ya kutufikisha mahali pale. Sasa tusiangalie ng'ambo, tusiangalie ile maisha tumepita. Watu wameanza na kusema ati maisha ya Kenyatta ilikuwa mzuri, wanasema maisha ya Moi ilikuwa mzuri, wanasema maisha ya Kibaki ilikuwa mzuri, wanasema maisha ya Uhuru Kenyatta ilikuwa mzuri. Maisha ilikuwa mzuri ndio kwa hakika hao. Lakini hata hii sasa ni jukumu letu sisi wenyewe tuulize Mungu, Mungu tunaelekea mahali gani?
Tunaelekea mahali gani katika life? Ni kila mtu anafinywa, kila mtu analia. Afrika mzima watu wote analia, inaita continent mzima watu wote analia. Ni watu watafute Mungu, wajue Mungu anataka nini katika maisha yetu. Mungu anataka nini katika maisha yetu sisi kama Wakristo. Tukae kwa Mungu kwa njia ya Mungu, tusiwache njia ya Mungu. Na sasa kwa tukaja Wakristo ambao ndio na jina yangu, wakiwacha njia yangu pia mimi mwenyewe nitawajibu. Wapendwa, wacheni kufanya hivi, wacheni tukae kwa njia ya Mungu, na Mungu ndiye ako na suluhisho katika maisha yetu. Kazi yetu ni kuinua mkono na kumulilia na kumwambia kwamba Mungu, wewe mwenyewe wewe uko na suluhisho kwa maisha. Hiyo mambo ambayo unaona iko ngumu, hakuna suluhisho. Kama the blind Bartimayo alililia Yesu akasema kwa Yesu, mwana Daudi, usinipite. Wenye alikuwa na Yesu mahali pale walikuwa wanamwambia kwamba nyamaza, lakini wale aliendelea kulilia Yesu. Wewe bado unalilia Yesu, wewe unalilia gavana wako, unalilia MC wako, unalilia women rep wako. Na huyu ni mtu ambao alikuwa na wewe wakati bado ulikuwa anatafuta mahali anatapata kura. Sasa amekaa mahali pale, mahali hakuwezi ukafika, huwezi hata kuingia kwake, kuna security, akuna watchman kwa gate yake, gari yako huwezi ukaenda mahali pale. Sasa mwenye nafaa ulilie ni Yesu mwana wa Yuda. Yeye ndiye akuna funguo ya kukufungulia baraka zako. Yeye ndiye akuna uwezo ya kulinda maisha yako. Yeye ndiye anafaa tumlilie na atatuonekana, atatuokoa. Wapenda, katika hali inabidi sasa tukae kwa Mungu, lilia Mungu. Hiyo jambo unaona inakufinya katika maisha yako, weka kwa Mungu. Rudi kwa Mungu na ulilie Mungu, ambie Mungu ya kwamba Mungu, hii hali naomba imenifikisha mwisho. Hii ndio naona imefikisha mwisho. Hii kazi yangu naona imenifikisha mwisho. Mungu mwenyewe fungua njia mahali hakuna njia. Kama alifungulia hawa watu wote, alifungua Hezekia, alifungua the widow at 9, akafungua wana wa Israeli mahali pale, akafungua akapita Zarephath. Sasa mimi ni nani aweza akakufungulia? Wapendwa, nasema kwamba Mungu ni mwema na ataweza kukuonekania. Nasema kwamba wale washiriki pale, kanisa ambayo inaitwa pale True Jesus Church iko pale Ngong. Ukifika papo pale Quickmart iko tu hapo nyuma. Chukua gari ya Ngong pale Railways, ukifika pale Quickmart shuka pale, piga simu ambayo unaenda kwa namba yako mahali pale, utapatikana mahali pale, utajua kwamba utaona kwamba Yesu kweli ambaye anaweza kukuweza. Mungu abariki sana wapendwa katika hiyo hali. Amen.